To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yeah, so I think my people, good afternoon, good morning. It depend unatuwatch ukiwa maeneo gani. Sisi kama vile mnaweza kuona, sisi tuko maeneo ya driving. Ati maeneo ya driving, eh? Ni kudrive tu, tuna drive guys. Na mimi kulingana na mimi my fans, kuna kitu daktari ameniambia na nataka niwaambie. Daktari amesema kama unataka kubarikiwa, utubaie lunch na utuwekee gari mafuta. Tunaenda kwa True K sahi. Ama doctor umesema aje? Hebu repeat that thing.
Ya, hivyo ndio nimesema,
Utanipea mic. Ehe.
Akona mic.
Okay.
hivyo ndivyo nimesema, kwa sababu ile ndoto niliona, si tunaenda kusaidia ndugu yetu, na tukasema hiyo ndio jambo la muhimu kwanza, na tukasema Mungu akumbukwe kila wakati, na lazima tunamtolea madhabahu yake, ili tu hata tukienda kwa hii mission yenye tunaenda leo tuweze kufanya, tuweze kutatua na turudi na usalama.
Yes. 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 Yes.
Unanielewa? So Senior Dave, eh?
Naomba ubariki wale watu wanatusupport. Director, weka
Haya.
Yes, sir.
hiyo namba yangu hapo. Ndio watu maadui pia waibike, waone tumebaiwa lunch.
Sawa.
Eh?
Nimeiweka.
Hata tungekuwa na uwezo, hata tupate mtu mmoja anaweza jitolea aseme tufanye ka shopping ya kupelekea Bella pale. Naweza furahi sana. But akifanya hivyo nitaenda nayo. Unaona? So my fans, naomba tuchukue hii baraka. Sio, unasikia dokta wetu anaitwa Dr. Baraka. Hiyo inamaanisha aje?
Tafadhali.
Blessings.
Blessing.
Blessings.
Tuchukue hizi baraka.
Claim your blessing.
Thank you, thank you. Naona watu watasupport, watu will support. I wish hata tungekuwa na nini tungewarekodia live tukienda. Waweze kupokea baraka, si ndio?
Eh,
So anyway, so guys, ile kitu najaribu kusema ni doctor, kuna mambo tulikuwa tunaongea naye hapo before.
kweli.
Doctor, hebu irudie ya kwamba yule mtu ambaye atakusupport ama atanisupport kwa hii njia, ataweza kupokea baraka. Tuendelee.
Wacha niongee kidogo.
Yes.
Tafadhali mafans wote wa Senior Dave na marafiki wote wenye wanapenda Dr. Baraka, kitu cha kwanza nataka kuwaambia nawapenda sana na Mungu anawapenda sana, na asanteni kwa kuwa mmeshikilia huyu kijana anaitwa Senior Dave. Ameweza kuwa akifanya kazi mzuri, amesaidia watu wengi. Si hata leo unaona tukimepitia kwa barabara, wamama wanakusimamisha na unawanunulia kitu, unaona? Hilo ni jambo la muhimu sana, na Mungu bado anataka uendelee na kazi yake, kwa sababu Senior, kama ingekuwa ni mimi, ningekuwa nilikukasirikia kitambo na nikaachana na wewe, lakini Mungu kila wakati naota ndoto ni wewe, niambie endo muokoe, endo muokoe tena.
Yes. Yes. Ni ukweli.
Najua hujanitolea madhabahu, lakini endo muokoe. Ni mtu wangu, ni mtumishi wangu kwa kivyake, njia yake kimwenyewe.
Yes.
Kama venye mimi nakutumia kuenda kugangua watu, kutoa hiyo uchawi, kutoa ushirikina, yeye anamtumia kusaidia watu, analipia watu karo, anaweza kusaidia watu wengine.
Yes. Yes.
Na nataka kuambia mkaweza tusaidia leo, tunaenda mission ya kusaidia True K TV na
Yes. Yes. Thank you. Dr. Joshua pia.
niliweza kuona hiyo ndio jambo nilifumbuliwa jana, na nikasema Senior Dave, leo nimekuja, hata usipige simu, twende tuwapate, tujue mahali ugomvi uko, mashida iko, tuweze kutatua. Na hiyo yote ni katika jina la Mungu.
Na mimi nashukuru sana. Okay. Asante sana guys kwa sababu vile mnaweza kusikia dokta wetu ananena mengi na tukiyasikiza ni maneno ambayo inaweza ikakujenga, inaweza ikanijenga na pia itajenga familia ya True K, itajenga Dr. Joshua. Si huyu mtume wa Mungu abarikiwe bana. Mimi naomba tumbaie lunch. Tukienda tu hii safari, hata nisimamishe pale nimwambie mkubwa kula ka lunch hapo.
Mafansi wangu najua nyinyi watu wa nguvu, msiniangushe hii time round. Na hapa tumewekea kwa screen, baeni tu ka lunch na mambo itakuwa sawa. Anyway, doctor,
Naam.
hii vita unaona kama itaisha lini?
Hii vita ni refu kidogo, lakini senior, nilikuambia kutoka siku ya kwanza kwako nahitajingi tu imani, na kuna jambo imani najua uko nayo, lakini kuna jambo umekuwa ukisahau.
Yes. Imani. Yes. Yes.
Unakumbuka bado nilikuambia kumtolea Mungu madhabahu yake.
Ni ukweli.
Kwa sababu senior, unaona tu tushida tudogo tudogo tunashinda tukikuandama, ni kwa sababu Mungu anakusaidia, amekuokoa, lakini hujamtolea madhabahu.
Yes. Yes. True.
Na unaona ukitolea Mungu madhabahu, unajua ni kama kurudishia Mungu kitu yake, na Mungu anafurahi.
Yes.
Anasema mimi ni mimi nilikupatia na unanirudishia, nitakuongezea zaidi na zaidi na zaidi.
Yes. Ni ukweli. Okay, so madhabahu ndio itaniokoa kutokana na mashida mingi zenye naweza patana nazo.
Madhabahu, tu shida zote, hizi shida zote, unaona tukitoa madhabahu tutaweza kuanza kazi ya kuenda kuokoa wale watoto, tutaweza kuokoa wale vijana wako, tutaweza kusaidia zile children home zangu.
Yes. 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 Yes.
Unaona, unajua bado siku hizi mpaka bado wanafurahianga kukuona. Unaona ila kila wakati ukikuja huwa wanafurahi kukuona kwa sababu unakujanga umeleta chakula na wanafurahingi sana.
Yes. Yes. Yeah.
Na kwa hayo mimi naona hivi senior, tunafaa tutolee Mungu madhabahu.
Hiyo ndio shida ya kunywa bangi kama hujakula.
Tunafaa tutolee Mungu madhabahu yake.
Anyway, Ni mtu nimeona hapo doctor anavuta bangi anaketi kwa barabara.
Hiyo ni sigara.
So lazima nitoe madhabahu.
Lazima mtolee Mungu madhabahu, na hiyo ukitoa, tutaenda na wewe mpaka kwa mlima, tuende tuombe.
Yes. Tuombe.
Tukishuka hiyo mlima, Senior Dave, utasikia roho yako imekuwa nyepesi, na kila kitu tutafanya, jambo tutakuwa tunafanya inatimika bila wasiwasi, bila tashwishi.
Itakuwa nyepesi. Yes. Inatimika.
Hawa dhabihu tu.
So dhabihu tu, hata nikipata tu mtu aniambie ingia live nitakusupport ama wacha nikutumie. Dhabihu uliniambia ni ya 300K.
Nilikuambia 300 kwa sababu Senior Dave, Mungu amekuokoa mara ngapi?
Yes. Mara mingi sana.
Mara mingi sana, si ndio?
Hata tumeokoa pia watu wengi.
Na bado tumesaidia watu wengi, unaona? So hiyo nikikuambia, si uliona, si ati ni yangu.
Ni ukweli.
Nilikuambia hii ni ya kusaidia, ni ya kutolea Mungu yake.
Ni ya Mungu.
Ingine tunagawanisha katika children's homes na wale wa mama wajane.
Yes.
Unanielewa? Kwa sababu ya Mungu, Mungu ni yeye anapeana na Mungu ni yeye anachukuanga.
Wale wako na shida tunawasaidia.
Wale wako na shida, kwa sababu ni wengi, ni wengi sana. Si unaona kila siku watu wanakulilia kwa sababu wewe ulipa, hiyo ndio ulipatiwa kama your fruit.
Wake.
Your fruit is generosity.
My fruit.
Unaelewa? Na naonga Mungu hajawahi kunyima.
Yes.
Na hata hii tu shida tudogo tudogo, si ati ni shida kubwa, si ati ni
Ulisema tutaenda mpaka msitu ya Shakahora kuokoa kina Champe.
lazima tuende. Lazima tuende.
Okay.
Tuko na safari kubwa sana Senior Dave, kwa sababu hiyo gaidi yote na hiyo hasama yote lazima tuweze kumalizana nayo. Na najua hii yote Mungu anatuangalia na Mungu ametu protect na damu ya Yesu. So tusikuwe na tashwishi, tukuwe na imani na tukuwe watu wa kutolea Mungu.
Yes. Thank you. Madhabahu.
Mungu ni yeye anakupatia.
Thank you.
Tafadhali rudishia Mungu kitu. Uoneshe Mungu mimi si mchoyo. Na yeye Mungu anafurahi, anasema, mtoto wangu ni mimi umeregeshea, nitakuregeshea zaidi mara mbili.
Yes. Na hiyo umeirudia sana doctor. So ni kumaanisha hiyo nikishafanya hivyo ni hivyo.
Ukishafanya hivyo Senior Dave, wewe mwenyewe kutoka hiyo siku utakuwa unakuja unaniambia next month tunaenda tunarudi tena, next month tunarudi tena tukaombe, kwa sababu kila kitu itaanza njia zinafunguka, njia zinafunguka. Na bado unajua tuko na vita bado ya kwenda kule Mombasa, na unajua hiyo ni ya ushirikina.
Yes.
Hiyo tuwezi enda kama hatujatolea Mungu madhabahu. Hiyo ni lazima Senior Dave. Hiyo si ati ni tafadhali. Kwa sababu kuenda kupigana na nguvu za ushirikina tunahitaji tu damu ya Yesu, si ati ni nini.
Lazima damu ya Yesu.
Ndio.
Nimeona kuna mtu ametuwekea kamia hapa. Nataka tukule ka pineapple hapa.
Amefanya vizuri, Mungu ambariki.
Anaitwa Joyce.
Mungu akubariki sana na akuongeze.
Kama kuna mwingine anataka kubarikiwa pia, support.
Support, support, support. So itabidi sijui mbona tumeingia Thika town, si tungeenda direct, lakini haina shida. Maybe Mungu alitaka tukule ka pineapple hapa.
Ndio.
Support. Si umesikia daktari amekwambia wewe kazi yako ni kusupport watu.
Mwambie lete ama huyo ana ni kama atakuwa na tutamu ama unaonaje?
Chukua hapa kwake.
Leta hiyo ya nini ya kukula saa hii.
Sawa sawa.
Okay.
Mkubwa, tulikuwa na wewe siku fulani mama alituchenjia nini hapa.
Nani?
Mama fulani alituchenjianga hizi nini? Melo.
Nini? Oh, melon.
Hizi ni pineapple.
Pineapple.
Jambo.
Eh. Leta kale unajua ni hakana mambo mingi, katamu bana.
Eh? Nĩ rĩrĩ.
Ile tamu. Mimi sitaki yenye ina nini.
Ici nĩ njega.
Ĩĩ njega mũno.
Acha kwanza nikule nijue kama nitabaia wengine kwako.
Patia.
Leta. Kama ni baya,
Matunda mega mũno mau.
acha nisikie.
Amba ũrũme ũnjĩre angorwo nĩ kwenda nginya gabiribiri. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma kene?
Wacha nikubaie tu juu wewe ni mzee.
Yeah?
Nipe namba.
Chukua daktari.
Sijui mbona mnaekanga ile yenye si tamu.
48.
Asante.
Oya, oya ĩno.
Mungu akubariki.
Oya ĩno.
Nĩ mega ĩ.
Ndogo oya ĩno.
Eh?
Oya.
07.
Oh, sawa sawa.
Oi.
Nipe namba.
07 58.
58.
Yes. 288. Mware cigana?
Matatu.
Ni ithatũ.
Ah, 90.
Ngwikire igana. Wone kiria. Wone gathigara.
Ũngenagia mũno we.
Thank you. Si unaona hata nafuliza.
Nĩma.
Nimesota bro. Nafuliza Charles.
Eh?
Unaitwa Charles?
Charles Ndere.
Sawa. Unataka kuniambia aje?
Na no rũciũ nĩ ũgoka nĩ ngakũgũrĩra rĩu.
Sawa, thank you.
Ĩĩ.
Tumeona baraka. Kesho tena ni unabaiwa ama kesho nitapitia. Utanipea tu funguo za gari nikuje.
Hivyo ndo wamesema. Yaani mpaka doctor unaona nafuliza. Mimi hata sijui hiyo 100 isipokuwa ni venye tumewekewa na Joyce.
Usijali, usijali ndugu yangu.
Huyo Joyce abarikiwe sana.
Amen.
Usiwahi kosa.
Joyce, Mungu akufungulie njia, ile kitu yote yenye unataka Mungu akufungulie. Nimeshukuru sana, asante. Unaona hii umeninunulia, maneno yako inafunguka katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Doctor, uliniambia wewe sura yako sifai kuiona.
Na nilikwambia maisha yangu pia uko hatarini. Unaona kama yako venye unaandamwa na ule ofisa gaidi, hata mimi nikienda nikitoa ushirikina natumia wangu wa watu wakuje.
Oh, kukumaliza.
Unaona?
Okay.
Kwa hivyo naona unaonanga naficha tu sura yangu.
So ni kumaanisha ukipiga kazi vizuri inakuwa ni hivyo. Hauwezi onyeshana sura. Director, mulikia watu wa majuu Thika Road. Waliacha kama haijachapa. Cha waione venye iko, waone tu bado tuko tu. Doctor, siku moja at Senior Dave Fraternity. Naona kuna siku tutakubaia kagari kakuendaga mission.
Na mtakuwa mmefanya vizuri sana.
Uliniambia watu kwa matatu wakikuona umevaa hivyo
Wanashangaa.
wanashinda wamekuangalia. Mungu Lazima atakusaidia bwana.
Amina, amina.
Hata kitu kingine pia ulinistua nayo ni vile ulikuwa unaniambia hii talent yako hii yenye Mungu alikuweka mpaka shule ulikuwa unapita kupita.
Nilikuwa napita kupita.
We professionalism yako ni gani?
Mimi nilifanya law.
Bro.
Law. Nilikuwa Nairobi University nikafanya law.
Na ile yenye ulikuwa na
Darasa la 2012 to 2016. 2018 nikaenda Kenya School of Law na nikamaliza, lakini hiyo sio kazi yangu. Juu niliona kazi yangu si kupeleka watu gerezani. Kazi yangu ni kutoa watu ushirikina, kuwarekebisha maisha, kuwasaidia wakuwe watu wazuri na wakuwe watu wenye wanakona maana katika duniani. Unanielewa?
Katika maishani mwao. Na wewe hutawahi kosa kubarikiwa haki.
Amina, amina.
Utaishi kuwa umebarikiwa kila siku.
Mimi nasemanga senior, kubarikiwa kwangu si ati nyumba kubwa ama gari kubwa ama nini. Ni uhai, napumua, sijawahi kuwa mgonjwa. Hiyo yote huwa nafurahia Mungu sana.
Yes.
Na sikosi ya kukula na sikosi ya kunywa.
Yes. That's good.
Nikiwa na hiyo yote, mimi naambia Mungu shukrani. Na namwambia hiyo ingine yote nitatumia kwa niaba yako kusaidia watu wako na kuwalinda vizuri.
Yes. Yes. That's good.
Na sini unaojua, si nilikuambia kila mtu anakuanga na kipawa chake.
Ni ukweli.
Kuna a gift na kuna a fruit za Holy Spirit.
Yes.
Nilikuambia fruit ya Holy Spirit yako ni generosity. Nikakuambia gift ya Holy Spirit yako ni wisdom.
Na ukaniambia nisipopeana naweza kufa kwa sababu nitakuwa nimemaliza kazi yangu duniani.
Utakuwa umeshamaliza. Wewe lazima uishi kupeana kwa sababu na wewe hautawahi kosa.
So lazima niishi kupeana. Naye Mungu ananipea.
Ni kama umefungua, ni kama example ni kama hii ni tank. Iko na mfereji hapo chini. Kuna mifereji mbili zinamwaga ndani, kuna mfereji moja inatoa nje.
Yes. Inatoa nje.
Sasa wewe hiyo mfereji ya kutoa nje ni wewe unatoa nje. Hizi mbili ni Mungu anakuwekea. So the tank will never be empty.
The tank will never be empty.
Hautawahi kosa. Hautawahi kosa.
Nitaishi kukuwa mbarikiwa.
Kila siku ya maisha yako yote hautawahi kosa. Na tutashinda tu, unajua Mungu ukimwambia akubariki anakupatia some challenges. Kama utu tu challenges zenye tunapitia, najua inakupatia wasiwasi, najua unaweza kuwa uko na kahuzuni kidogo, lakini tukishatolea Mungu madhabahu, hiyo ingine yote utakuja tu kushukuru.
Nakuwa tu umebarikiwa. Unakuwa mbarikiwa. Wow, thank you so much, doctor. Endelea kubariki watu wengi sana hapa duniani.
Kweli kweli. Na tena
Ile uchawi ushaitoa ikakustua ilikuwa inakaaje?
kuna ingine ya kijana alikuwa anakojoa kwa machupa za soda, amezijaza kwa nyumba, chupa kama 800 zimejaa mikojo ndani ya nyumba.
Okay.
Mimi niliingia, mimi nikaona kizaazaa.
Kizaazaa.
Mimi sijai shangaa hivyo.
Ukashikwa na butwa.
Nashindwa hii ni uchawi gani hii?
Aha.
Hata kama ni uchawi, mtu ako na choo kwake kwa nyumba lakini anakojolea chupa. Mimi nilishangaa.
Wow.
Chupa ngapi hizo?
Chupa kama 800 za soda za 2 liters amezijaza, zimejaa kwa nyumba, nyumba mzima.
Eh,
Hiyo nakwambia senior, mimi nilishangaa.
Hiyo ni baya hiyo.
hiyo ni mbaya.
Kijana na mama yake anashindwa, hii kijana yangu atokangi kwa nyumba. Anachukua chakula naenda kwa nyumba. Wa, ile uchawi amewekewa. Nikalienda akalala na msichana wa mwanamke fulani.
Wake.
Huyo mwanamke akakuwa ni mshirikina.
Yes.
Si akaangamiza kijana.
Yes.
Kijana hiyo kwa kufanya hilo tendo alikuwa anakojoa tu kwa machupa akiwekanga.
Yes. We, noma noma.
Hiyo ilinishangaza sana. Hata hii ya sindano ya huyu mama mwenye alikuwa na lamba sindano, bado hiyo ilinishangaza.
Hiyo hata inaweza kufanya hata. Okay.
Unakumbuka ile mguu ya kuku na sindano? Hiyo bado ilishangaza kwa sababu hiyo mguu imekaa miaka 4 na unapata iko fresh.
Yes.
Sindano ukilamba inafaa kupata rust, lakini bado unaona iko shiny.
Hiyo hata wewe nakumbuka ulishangaanga hata wewe.
Walai. Na watu wanafanyanga hivyo ndio waharibu tu watu.
Si ni kuharibu watu ili apate kuchukua nafsi ya mtu, unaelewa?
Na ukaniambia pia wengine wanachukuanga mpaka suruali za
Si ndio mtu akiona akichukua suruali yako anaenda apeleka kwa mganga. Si kuna kumbuka ule mwingine mwenye alikuwa anavutanga sigara, alipewa kiberiti, wakati alifunga hivi maisha yake ikaanza kusambaratika.
We.
Oh.
Hawa waganga wanachukuanga kitu yenye mtu anapenda and then wanaiharibu.
Na yote mnatoa. Na yote mnatoanga yote yani.
Yote natoanga. Mimi sijui wengine kama wanajua, lakini mimi hakuna kitu ishainiweza kwa sababu mi naamini Mungu. Hakuna ushirikina nishaiwezwa.
Wow, that's good man.
Sasa nikitaka kuwa kama wewe lazima nisome Bible yote ama?
Lakini unajua director, kila mtu ako kama venye nimeelezea Dave, pia wewe uko na your own Holy Spirit, uko na gift na uko na fruit.
Kwanza
Ni kweli.
Unafaa ugundue yako ni gani, unaelewa?
yake ni yeye ni mtu wa kuimba, huyu ni artist. Wewe ni muimbaji bwana.
Nimekuelewa.
Wewe kwanza ndio unaweza spread the gospel haraka sana kwa watu wengi. Mimi unajua mimi nasaidia mtu mmoja mmoja tukiwa Senior Dave, watu wa 10 nini nini hivyo hivyo. Lakini wewe unafikia watu wengi kabisa.
Asante.
Wewe ukiimba muziki moja, unajua inasikika na mamilioni ya watu.
Yes. That's good.
Thank you.
Iko fit sana. Hiyo iko best. So I think naona ni kama tunakaribia kufika. Director, huku sasa ni kule mtu amulikangi area. Tukishafika hapa umulikangi area.
Okay. Ana
So hapa uonyeshangi watu tuko wapi. Basi kuje tena kuleta magaidi.
Mambo zingine mbaya.
Yeah, those wote. So I think guys, because of the time, nastaki turekodi sana kuingia entrance ya J. So itabidi tu maybe tufikishe hapo and then tuone venye mambo itakuwa maybe tukishafika huko. Si ni sawa? Najua mtaelewa na mtaendelea kusupport guys. We need lunch. Tumekula tu ka pineapple kenye nani ametusupport nako.
Madam Joyce, God, Mungu ambariki.
Sijapata mtu mwingine ameweza kutusupport, lakini najua mtasupport, si ndio? Yeah, so guys, thank you so much. May God bless you and may you never lack. Na mjue tunawapenda zaidi. Kwa heri la kuonana.
Asante.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around.